Leo mtu kama Nuhu yuko wapi? Leo mtu kama Ibrahimu yuko wapi? Nataka tuanze kutafuta, tutafute mtu ambaye anaweza kasimama kama Nuhu, anaweza kasimama kama Ibrahimu, anaweza kasimama kama Eliya. Tushushe moto, tutengeneze safina ya Mungu. Tusipofanya hivyo, tusije tukalalamika kwamba tumerogwa. Narudia tena, usipoingia kwenye maisha ya utakatifu, usije ukasema umerogwa. Na kama kuna vituko wewe unavifanya na kanisani unakuja, kuanzia leo viache. Viache tu. Unaona shetani, Biblia kuna mahala anasema ambako kule ambako unatakiwa kwenda huendi. Alafu kule ambako hutakiwi kwenda ndiko unakoenda. Kwa mfano leo ni Simba na Yanga. Sasa kuna mwingine moyo huko unakereketa. Pukuru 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 pam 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 pam, tumeshamalize pam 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 pam. Leo Simba na Yanga pam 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 pam. Yaani moyo unaenda unarudi kanisani, unaenda unarudi kanisani. Haleluya. Sasa moyo wa mwanadamu unatembea, unaenda, unarudi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna vitu inabidi uvitoe kwenye moyo ili ukae sehemu moja. Maisha ya utakatifu yanatakiwa. Ndio maana anasema wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli, maana yeye ni roho. Na nao wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Huwezi ukaabudu katika roho na kweli wakati huku kuna mambo umeyaficha kwenye moyo. Mioyo ya watu ina mambo mengi. Ndio maana Mungu akasema mimi nitawafutilia mbali wanadamu. Sasa tuwe waangalifu, tuwe makini katika maisha haya. Tunaposikia vita, vita tunaianzisha sisi wenyewe. Ushawahi kusikia mtu anaenda kupigwa bila makosa? Mtu aje tu, aje tu, aje tu aanze kukupiga na marungu pa pa. Ushawahi kuona kitu kama hicho? Hakuna. Kwa tunapigwa kwa sababu kuna makosa tunayafanya. Wewe unasema nataka Mungu anisaidie nipate mtoto. Kumbe wewe mwenyewe kuna watu ambao unawacheka. Kuna watu ambao unawasema. Kwa hiyo katika kutenda dhambi unaweza ukajikuta nyota yako inazima. Haleluya. Twende tukaishi maisha ya utakatifu. Mungu asije akatufyekelea mbali. Sasa basi, naomba tuendelee na somo letu la jana. Tuliishia